Karibu sana kwenye channel yangu, na unakumbuka kwamba video ya wale niliwafunza jinsi ambavyo wanaweza kutengeneza mafuta ya karafuu na tukayaweka kwa siku 7. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya 7, nilishawaonesha jinsi ambavyo unayakamua, jinsi ambavyo mimi mwenyewe huwa nayakamua. Alafu sasa tukishamaliza hivyo, hatua inayofuata ni kuonesha jinsi ambavyo huwa nayapaka kichwani kwangu. Hapa tunapaka wapi? Utosini, ngozi ya kichwani. Kwa hivyo hakikisha kwamba unapaka mafuta kwenye ngozi ambayo ni safi. Ngozi ikiwa chafu, ukipaka mafuta kwamba hutapata matokeo, kwa sababu unajua uchafu utazoea haya mafuta kuweza kuleta yale matokeo ambayo tunatarajia. Na pia unajua kuona kwamba nywele yangu imefika hapa, ipo hivi, inapendeza. Usikie kwamba ni kitu cha siku moja, ni mwendelezo, uvumilivu na kufanya nini? Kulinda nywele yangu vizuri. Kwa hivyo kuwa na hulka njema ya kufanya nini? Ya kuweza kuilinda nywele yako. Na mojawapo ya hulka njema ni kwamba unahakikisha kwamba nywele yako unaiosha na shampoo na conditioner ambazo ni nzuri, ambazo zinaweza kusaidia nywele yako kupata unyevu. Nilisha osha nywele yangu, kwa hivyo ni wakati wa kufanya nini? Wa kupaka haya mafuta. Haya, ndio haya hapa. Kwa hivyo kitu ambacho wanafanya ni kuwa nikisha osha nywele yangu, nina yapaka tu kwenye ngozi na mimina kwenye ngozi hivi. Kama kuna sehemu ambazo unahisi kwamba nywele yako haipo vizuri, labda imefubaa sana au imeharibika sana, unahakikisha kwamba sasa pale unaweka mafuta vizuri na una masaji vizuri taratibu. Tunamimina mafuta kidogo, alafu tuna masaji. Muhimu.